Ni tarehe 22 ya mwezi wa 6 mwaka 2022, siku nzuri kabisa, siku ya Jumatano, kwa moyo mkunjufu kabisa nikukaribisha kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi. Kama wewe ndio mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili unapata notification za habari mpya. Pia tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV, tufuate huko. Tupo na Ruaha Catholic University, chuo kikuu kilichopo Iringa mjini, ambao wao wanatoa kozi mbalimbali kama zinavyoonekana kwenye skrini yako. Tafadhali wasiliana nao. Na bila kupoteza wakati, tunaanza rukuzi kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele dunia yaelezwa ukweli Loliondo Ngorongoro. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4. Gazeti Habari Leo limeandika bima majengo ya biashara masoko kuwa lazima. Habari inaendelea katika ukurasa wa 3. Samia aruhusu ajira 3000 polisi. Habari katika ukurasa wa 7. NMB yasaidia makusanyo ya trilioni 8.6 serikalini. Habari katika ukurasa wa 4. Wizara yajipanga fursa za tehama kimataifa. Habari inaendelea katika ukurasa wa 2. Wakuu wa EAC wakubaliana kutuma majeshi DRC. Habari inaendelea katika ukurasa wa 2. Mganga wenzake kizimbani kifo cha mtoto. Habari katika ukurasa wa 3. Wabunge serikali iwekeze zaidi bandari da. Habari inaendelea katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika mkurugenzi Arusha asomewa mashtaka mengine 6. Habari inaendelea katika kurasa za ndani za gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni serikali yajibu hoja 5 kuhusu Loliondo, yazitaka balozi taasisi za kimataifa ziamini taarifa inazotoa kwa suala hilo. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika maelfu wakimbia makazi EAC kutuma vikosi DR Congo. Habari inaendelea katika ukurasa wa 8. Ali Makame ataka viraka sio katiba mpya. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4. Mwananchi limeandika waziri amumbua Kunambi bungeni. Habari inaendelea katika ukurasa wa 2. Dedi Arusha kortini kwa kesi nyingine. Habari inaendelea katika ukurasa wa 22. Tahariri unyanyasaji wauza magazeti haukubaliki. Habari ni katika ukurasa wa 10. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika hatima maombi ya kina Mdee leo. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Majira mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni siri ya makusanyo ya trilioni 8.6 za anikwa ni serikali kupitia GEPG. Viongozi da waelezwa jinsi benki ilivyofanikisha matokeo hayo makubwa zaidi yaja. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira. Majira limeandika wastaafu CCM Zanzibar waonywa. Habari katika ukurasa wa 4. Gari la kifahari la naswa na mirungi. Habari ni katika ukurasa wa 4. Gazeti Majira limeandika taasisi za himizwa sheria ya manunuzi. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili, kikokotoo mafao bado kaa la moto, milioni 95, kiasi ambacho ilitakiwa kupata mtumishi mwenye mshahara wa shilingi milioni 1,235,000, milioni 47, kiasi ambacho atapata mtumishi mwenye mshahara wa shilingi milioni 1,235,000, trilioni 2 ahadi ya serikali ndani ya bunge kulipa kiasi hicho kwa mifuko ya hifadhi ya jamii 2022-2023. Mbunge Esther Bulaya, kwa nini hakuna fungu kwa ajili ya malipo ya madeni hayo katika bajeti? Habari inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti Nipashe. Gazeti Nipashe limeandika Nabii Suguye aongoza maelfu kuliombea taifa na Rais Samia. Habari inaendelea katika kurasa za ndani za gazeti hili. Serikali mabalozi wateta kinachoendelea Loliondo. Habari katika ukurasa wa 4. Mkurugenzi jiji Arusha kortini tena kesi 3. Habari inaendelea katika ukurasa wa 5. Iliyomo gazeti Nipashe limeandika kortini shtaka kukutwa na nyeti 5 za kike. Habari inaendelea katika ukurasa wa 3.
Rotary Club yaiunga mkono EATV kampeni ya namthamini, habari inaendelea katika ukurasa wa 3. Tume yaundwa utata uhamisho wa watumishi, habari inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika simulizi ya kusisimua ya afande Mtanzania Swahiba mkuu wa Idi Amini, habari katika ukurasa wa 11. Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wake mbele leo tarehe 22 kwenye habari za michezo na burudani limeandika kocha Misri amshutumu Mo Salah, habari katika ukurasa wa 22. Lakini pia gazeti hili limeandika Yanga na mkakati mzito CAF, habari katika ukurasa wa 24. Pata nakala yako ya gazeti Nipashe mwanga wa jamii ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Jicho letu sasa ni katika gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele ni unyama tena, mume amuua mkewe kwa kumvunja fuvu kwa jembe. Ni kutokana na ugomvi wa wivu wa mapenzi na shinikizo la talaka. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti Raia Mwema. Raia Mwema limeandika kesi ya Zumaridi Mazito yaibuka, shahidi wa kwanza wa Jamhuri Roberto Mapunda katika kesi namba 12 inayomkabili mchungaji wa kanisa la Mfalme Zumaridi Diana Bundala mwenye umri wa miaka 38 na wenzake amekiri kuamuru askari kupiga na kujeruhi wafuasi wa kanisa hilo. Shahidi huyo mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai wilaya ya Nyamagana alieleza jana mbele ya hakimu mkazi Monica. Undani wa taarifa hiyo unaendelea katika ukurasa wa pili. Wahujumu Loliondo kuchunguzwa uraia, habari inaendelea katika ukurasa wa 6. Mkurugenzi Arusha aongezewa mashtaka, habari inaendelea katika ukurasa wa 6 wa gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti Raia Mwema. Ninalo gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni wanadiplomasia waelezwa kinachoendelea Loliondo. Ni katika kikao chao na serikali, kila kitu chawekwa hadharani. Serikali yafafanua jinsi inavyozingatia misingi ya haki za binadamu na utawala bora. Undani unaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Dr. Pima wenzake kizimbani Arusha, habari inaendelea katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mzizi wa katwa ukomo wa mafao kwa wastaafu, habari inaendelea katika ukurasa wa 3. Trafiki ya nasa magari 137 ya wanafunzi yasiyostahili, habari inaendelea katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika serikali yaanika mkakati kupunguzia wagonjwa gharama za usafishaji figo, habari katika ukurasa wa 5. Shilingi milioni 500 za tengo usalama watalii ufukweni, habari ni katika ukurasa wa 10 wa gazeti Uhuru ukweli daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Mikononi mwangu ninalo gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. RUWASA wafikisha maji Msomera, visima vinne vimechimbwa vinavyoweza kutoa lita za ujazo 7750 kwa siku, huku mahitaji ni lita za ujazo 4500. Wazee wa kimila wa Laigwanan watoa kauli na kueleza wamechelewa kuifuata neema Msomera. Habari ni katika ukurasa wa 4. Jamvi la Habari limeandika HESLB yaanza kudai bilioni 10.6 walizokopeshwa Law School of Tanzania. Habari ni katika ukurasa wa 4. Auawa kisa debe mbili za mahindi. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Jamvi la Habari limeandika wakuu wa nchi Jumuiya ya Madola wakutana Rwanda. Habari ni katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako, pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni vigogo Simba wavamia Ghana kuibuka na mashine mbili, mmoja akacha timu ya taifa. Habari inaendelea katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika dili la Msuva balaa Yanga waweka mamilioni mezani, Nabi ya pania acheze na Mayele. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mchezo unaofuata ni Yanga dhidi ya Polisi Tanzania leo Jumatano saa 12:30 jioni kwa Mkapa. Lakini pia gazeti hili limeandika wauza magazeti wasinyanyaswe, habari ni katika ukurasa wa 6. KMC na hesabu za vidole, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Bugatti la Ronaldo lapata ajali, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Yanga yafurahia ratiba CAF, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, huku gazeti Mwanaspoti likiandika TPL leo Jumatano, Azam FC vs Prisons saa 2:30 usiku kwa Mkapa. Lakini pia gazeti Mwanaspoti likiandika Mkwasa Ruvu Shooting iko hivi, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Tetesi za usajili Ulaya pamoja na hadithi kali, vyote vinapatikana kunako kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na gazeti Mwanaspoti nakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania leo Jumatano tarehe 22 ya mwezi wa 6 mwaka 2022. Mimi ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV.